Yaani unajua mimi kuna vitu navitegemea nivikute kwa hao wasemaji vishoka. Sivitegemei kuvikuta kwa mtu ambaye yupo kwenye platform leo hii for the first game unamhukumu mtu kwa 100%. Umenielewa? Siku moja mimi nilikuwa nasoma andiko la Wilson Oruma. Alikuwa anamzungumzia Che Malone kwenye mechi ya kimataifa amefanya kosa. Alimhukumu Che Malone kwa makosa ambayo aliyastudy over 5 to 6 games. Even Jemedari naye pia aliliandika lile jambo. Lakini angalia sasa, ndio maana nikakwambia kuna tofauti ya watu ambao wameuishi mpira kiwanjani na watu ambao wameukurupukia mpira kwa sababu ya ugumu wa maisha. Umenielewa? Hawa wameandika, wamecalculate game ili limetokea mechi fulani, limetokea mechi fulani. Kuna fact ukitupa tunaamini kwamba huyu ana mapungufu. Either kwamba ratio yake ya mazoezi imekuwa ndogo ama ana mapungufu kwenye sehemu ya mwili wake kwenye eneo hilo.
Kwa hiyo kwenye scenario ya Djigui Diarra na Ken Gold kwenye lile goli, watu walitakiwa waseme kwamba hili goli alishawahi kufungwa kwenye mechi hii, hii, hii na hii.
Yaani ngoja nikwambie kitu. Hata Schmeichel kashawahi kufungwa goli ambalo watu hawakudhania. Umenielewa vizuri?
Okay.
Yaani sio kipa mmoja tu. Unanielewa? Lakini watu wanamsifia Aucho apotezi pasi.
Elewa. Napoteza.
Watu wanamsifia Chama apotezi pasi. Inatokea katika mazingira ya kimpira. Ndio maana nikakwambiaje, kuna siku Simba walicheza mechi yao hapa, wakafungwa goli kupitia Che Malone. Nadhani baada ya game hiyo ndio wakaenda kwenye game ya mwisho. Umenielewa? Nilisoma zile article. Huwezi kubishana na fact. Tufuatilie, tukishafuatilia tunaenda kuclarify kitu ambacho tunaamini hiki hakijakosewa. Yaani huyu ameangalia matatizo ya mchezaji au ameangalia faida ya mchezaji kwa kile ambacho anakifanya kwenye nini? Kwenye pichi.
Mtu aje kubishana na zile hoja ambazo zipo zinaishi.
Umenielewa?
Bwana Kibu Dennis anahusishwa kwenda kule alikoelekea Sead Ramovic. Kwa aina ya uchezaji wa Kibu Dennis na aina ya soka la pira la Kiarabu, tunamwona Kibu Dennis akienda kushine kama anavyoshine hapa.
Kwanza mimi nampenda Kibu. Naamini anaweza kucheza popote duniani. Labda tuangalie kwenye kesi za umri tu. Kwa sababu kwanza ni mtu ambaye naona kama nahisi Kibu hata akilala aamini kwamba kamaliza safari.
Okay.
Namuona kama ni mtu ambaye yuko njiani bado. Yaani yeye mwenyewe nahisi anahisi hivyo kwamba mimi bado sijamaliza safari, yani kwamba Simba sijamaliza. Lakini ninachompenda kitu kingine Kibu, unajua bwana mshambuliaji kweli ukikutana naye, wewe beki ukienda nyumbani mswaki upigi. Ndo Kibu.
Yaani huna muda wa kurelax.
Huna muda wa kurelax. Mshambuliaji kweli haiwezekani eti ile yes, just like samahani kama Dube idondoke ufunge. Oh baba, ukikutana na wanaume kweli, umeona Mayele yule? Mayele yule ulikuwa ukirudi nyumbani maji yale ya baridi, lakini unaona kama unajimwagia misumari. Unaona? Yaani kuna namna fulani ya uchezaji ambao Kibu anao. Na ndio maana nikwambie Simon, kwa nini mpaka leo hii anazurura tu mataifa ya nje huko? Unajua kwa sababu gani? Yuko tough, is competent.
Kuelekea kwenye hichi kinachoendelea sasa hivi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Leo anapishana Simba na Yanga. Ukimwona Yanga yuko kileleni ujue Simba hajacheza bado. Ukimwona Simba yupo kileleni ujue Yanga hajacheza. Hichi kinachoendelea, mpishano huu, tunaweza tukasema sasa kwenye mbio za ubingwa maji na mafuta tayari yameshajitenga
Bado. Bado. Kwanza mimi naamini Yanga bingwa.
mpaka sasa hivi.
Yes. Unajua tunaweza tukatengeneza taswira ya kawaida tukasema kwamba Yanga labda wameshuka kiwango kwa kupoteza mechi yao ya kimataifa, kutofuzu robo finali. But Ramovic alijua tatizo la Yanga. Alilijua na alilishughulikia ipasavyo. Na hata ukiangalia namba ya namna ya kushinda Yanga kuja huku juu wamebadilika kiasi kikubwa sana. Sijui hapa alivyoondoka kwamba kunaweza kukatokea kitu cha tofauti. But naamini kwa sababu Yanga wanaweza wakawa mabingwa, lakini ubingwa wao ulipo Ni game mbili zinaweza zikaamua wao kuwa nani, mbili kama si tatu. Mechi yao dhidi ya Singida nadhani wao ndo watakuwa wenyeji, mechi yao dhidi ya Azam na mechi dhidi ya Simba. Hizi mechi tatu zinaweza zikadecide. Umenielewa? Singida walivyokuwa na mwalimu aliyepita walikuwa wanacheza kama watoto, but juzi nimewaona maturity imekuwa kubwa. Azam kwa sasa hivi wanacheza kibingwa zaidi, bado wana mechi ngumu na Yanga. Unaona, Yanga mechi na Simba ni mechi ambayo itaenda kwanza itajaza watu wengi, lakini pia inaenda kumwaminisha Simba kwamba yeye ni mkubwa, anaongoza ligi. Atachokuwa anakitaka ni kufuta uteja ambao umeweza kudumu almost kwa miaka 2 mpaka 3 sasa. Lakini performance ya Yanga inalipa madeni yako yote ya hisia, kuona kwamba this time inawezekana wakafanya tena bora, tukamsubiri Simba wa msimu ujao. Umenielewa? Lakini nibaki kwenye neno moja, nawaona Yanga kwa mabingwa, nawaona Simba kujipanga vizuri kwa ajili ya mwakani, na nawaona Simba kama watachukua ubingwa basi itakuwa ni fluke kwao kwa msimu huu, japokuwa wanaweza kuresist miemko ya safari. Hicho ndio kitu ambacho na uthubutu wa kusema kwa Simba, wanaweza kuresist miemko ya safari na kuitetea. Yani unapotegemea waanguke, hawaanguki. Wana struggle kupata ushindi wao katika baadhi ya games, katika baadhi ya game nyingine wanakupromise kushinda kutokana na wepesi wa zile line of game. But Yanga nimeona wakicheza mechi zote wakiwa na uhakika kwamba wanaweza wakafanya hiki, wakatoka na alama hizi, wakasogea nazo katika eneo fulani. Walipokosea pamepita kama sehemu ya makosa, umenielewa? Kwa hiyo bado kuna kitu kigumu sana, lakini nimependa lifestyle hii ya ligi. Hatuwezi kuwa na ligi ambayo yani ukifika mechi ya 10 ushajua bingwa nani nani anashuka daraja. Hiyo inakuwa sasa haiwezi kuwa ligi nzuri.
Sawa. Bana, tumalize na hili sasa. Kati ya Simba na Yanga hapa kuna mmoja amefunga mabao mengi, lakini aliyefunga mabao mengi ndiye aliyeruhusu mabao mengi dhidi ya mwenzie. Lakini huyu mwenzie ambaye ni Simba ameshinda magoli machache dhidi ya mwenzie ambaye ni Yanga, lakini pia ameruhusu magoli machache. Pengine kwenye scenario hizi mbili, kufunga magoli mengi na kuruhusu magoli mengi kwa upande wa Yanga, ni kitu gani ambacho sasa hivi ukuta wa Yanga unapitia nayo changamoto nayo, kwa sababu tunaamini kwamba kwenye ligi kuu timu hizi 16 Yanga inaaminika kwamba ina ukuta mgumu. Kitu gani ambacho kina changamoto sasa hivi?
Inaaminika hivyo kwa nyinyi mitazamo yenu, lakini mimi nikwambie, mimi kwa ninavyoona, kwanza mimi Fadlu namuona ni mtu ambaye anacheza Mourinho style. Kitu cha kwanza bila bila ipo. Yaani Fadlu amejaribu kutengeneza ukuta ambao yani washambuliaji mtamnyima kitu, ukuta haumnyimi kitu. Umenielewa vizuri? Si Yanga wana weakness kwenye eneo la kuzuia. Wana weakness kwenye eneo la kuzuia na kutokana na lifestyle yao. Yanga unajua kuanzia namba 6 kwenda juu wote ni ball players. Unaona? Geti la Yanga kumuona goalkeeper wao Djigui Diarra liko mbali sana. Ukiwa unaweza kubishana kwa kiasi kikubwa kuwatafuta walipo, unaweza ukapata goli. Na hii ni kwa sababu they have a confidence with the ball na watu waliokuwepo nao katika top line, ile line ya juu kabisa. Unaona? Kwa hiyo inamfanya hata mwalimu naye kuona kwamba naweza nikaua mechi, any game naweza nikaiua, kwa sababu nina watu ambao wanaweza kukaa na mipira, wanaweza wakafanyaje, wakafunga. So kuna faida kama ufungwi na ukapata magoli mengi, lakini pia kuna faida pia ukiwa na magoli mengi. Ili linaweza likaja kutengeneza maamuzi magumu sana kwenye mpira, na inawezekana pia ikawa chachu ya Yanga kumpa ubingwa. Unaona, kwa namna ambavyo wanakwenda, kwa sababu nimeona wamekuwa na wastani wa goli 4 4 4, na jana kama wangekuwa wako active zaidi ilikuwa ni mechi ambayo ningeenda kuisha kwa matokeo ya kihistoria, labda wangefunga mtu goli 8 pa. Unaona, kwa hiyo hivi vitu vinatokea na shida ipo kwenye eneo la ulinzi la Yanga. Na Yanga eneo lao la ulinzi lina shida kubwa katika maeneo haya matairi mawili bado hayajakaa sawa sawa. Huku yao hayupo Boka, naona tangu alivyotoka kwenye majeraha amekuwa kama ni mtu ambaye anajitafuta. Jana kidogo nimeona ameanza, lakini bado intensity ya ile game haikuwa kubwa. Unaona, kwa hiyo huwezi kumjaji katika kila kitu, lakini zipo game ambazo utakuja tutaona na kupima kwamba tunachokihisi ndicho.
Okay. Unaenjoy sana Yanga ikicheza na mshambuliaji gani? Dube au Clement Mzize?
Mzize. Mzize. Mzize, japokuwa Kama ukisema kuwa na yule pure striker wa kusimama pale juu, kuna kitu na enjoy kukiona, lakini siwaoni Yanga wakikifanya. Mimi nimemuona Musonda akicheza national team kama namba 9. Musonda akupi uhuru. Najua Yanga bahati nzuri wana watu wengi ambao wanaweza kupekecha na kupasia, wengi mno, lakini mtu ambaye anaweza akasumbua mabega ya madefender na akaamua, sioni kama anatumika. Mimi ukiniambia mtu akusimama pale juu kwa ubaya na lombalo alokuwepo nayo ni Musonda. Kwanza ni mtu ambaye ana uhakika zile safari za lazima, maanake unajua kwenye mpira cross ni safari ya lazima, unaona? Yani mchezaji yoyote, hata mchezaji asiyejua mpira anaamini akiupiga mpira kwenye eneo la juu unakuwa salama zaidi kuliko kupasia kwenda chini. Safari zile lazima akupe kitu. Kwa hiyo lakini the best is Mzize. Mzize this time hakuna mchezaji yoyote mshambuliaji ambaye anamfikia nchi hii, hata mmoja, sio mgeni, sio Mtanzania.
Okay. Yupo kwenye level peke yake.
Na nathubutu kusema ukanda wa Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki tena.
Yes. Hakuna mshambuliaji kama Clement Mzize.
Kina Selemani Mwalimu wanatoka wanaenda Wydad.
No, kwani Mzize hakupatikana ofa? Ofa zinapatikana. Hizi timu zinapokea ofa nyingi. Simba, Yanga, Azam wanapokea ofa nyingi. Issue inakuja, wana malengo gani? Unajua nikwambie kitu. Leo hii wewe ukienda kumhitaji mchezaji Ruvu Shooting Stars, yeye anaamini atatengeneza profile yake kwa kutangazika ameuza. Lakini Yanga aamini kwamba akiuza atakuwa mkubwa, au Simba aamini kwamba eti akiuza mchezaji atakuwa mkubwa.
Yaani mimi
Hivi haya ni maneno yetu sisi huku vijiweni. Simba anachoamini akifika nusu finali ya klabu bingwa au akichukua ubingwa wa Afrika, yeye ni mkubwa. Sasa haiwezekani wewe eti leo unaamini kama ukioa wewe ndo unaonekana mwanamume, ushaelewa? Alafu una muda wa kumhudumia mkeo. Sijui unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri?
unabaki kuwa mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume. Yaani wanaume wa hizi timu ukitengeneza malengo ya kutaka kucompete na Ahly nani nani, moja katika maeneo kwanza uwe na fedha ya kutosha, uweze kumaintain kuwa na wachezaji wako. Unaona? Kwa hiyo mkiwaona Yanga wanabishana aseme Mzize, kwa sababu when you talk about professional football, kwani Tanzania hatuna professional football? Umenielewa? Kwani Misri washawahi kuchukua AFCON mara kibao, wachezaji wao wote wanacheza ndani? Wachache ndio wanatoka nje. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza tuheshimu project zao. Wao wanajiandaa. Hivi leo hii kama tunasema eti Mzize anabaniwa hatakiwi kuondoka, au Kibu anabaniwa hatakiwi kuondoka. But hizi timu ndo tulikuwa ikifika kipindi cha usajili tunaomba dua, jamani Shemaloni asiondoke. Viongozi fanyeni kweli, Aziz Ki asiondoke. Why Azizi abaki, Mzize aondoke?
Mzize ondoka.
Unalilia Azizi abaki ili uwe na best team.
Sasa best team unakuja kuibomoa
Best team huwezi kuipata eti kwa kuwa eti mzawa aende nje, huyu arudi ndani. No. Alafu mimi siamini kama kutoka nje ni kukua. Nitaamini kuna mabadiliko yanaweza kupatikana kwa exposure. Lakini kumbukeni Azizi anacheza Burkina Faso, anacheza ligi ya Tanzania. Kuna mtu alikuwa anacheza EF, alikuwa anacheza Nigeria, ligi ya Tanzania. Nani huyu? Diarra anacheza Mali, anacheza ligi ya Tanzania. Nani ule Inonga Baka amecheza mpaka amechoka,
Kongo.
mpaka ameondoka, anacheza ligi ya Tanzania. Maele na other players, Chama tangu amekuja ana heshima yake Zambia na anacheza. Tujivunie hili kwamba tumepata content ambayo inajitangaza. Kwa hiyo tusifanye eti kwamba Mzize kwenda kucheza Wydad ndo kukua. Hapana,
Ni exposure.
ni exposure na safari nyingine tu. Umeelewa vizuri? Yaani tusitengeneze hiyo dhana, kwa sababu hii ligi yetu this time ilipofika, unaenda kutazama AFCON unakutana na wachezaji 15 wacheza ligi yetu mpaka 20. Tukiwepo na sisi wenyewe namba inakuwa kubwa zaidi. Yaani tusitengeneze maana eti kama mchezaji akitoka hapa akienda kucheza sijui Misri wapi ndo kukua, hapana. Labda aende Manchester, tutasema huko ameenda kutana dunia nyingine. Umeelewa?
Bwana fresh.
Asante.
Bwana, mimi naitwa Morris, ripota wako Azam. Nilikuwa napiga story hapa na Mua Twalib, naweza nikasema ni katibu mkuu wa Wakuda ama kiongozi mkuu wa Wakuda nchini Tanzania. Bwana amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na wachezaji wetu wa ndani kutokuuzwa nje, ligi yetu, ubora wetu, lakini na mambo mengine kadha wa kadha. Bwana, nyuma ya kamera niko na director Moji.